Wanachama washukiwa wa kundi la wanamgambo huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamewapiga risasi na kuwaua watu 16 ambao walikuwa wakirudi kutoka sokoni. Uvamizi huo ulifanyika mashariki mwa nchi hiyo. Maafisa wa hospitali katika mji wa Oicha wanasema waathirika ni pamoja na wanawake 6 na mtoto mmoja. Washambuliaji hao wanaaminika kuwa ni wa kutoka kikosi cha Allied Democratic Forces ADF, moja ya makundi kadhaa ya wanamgambo mashariki mwa Kongo. Kundi hilo linatuhumiwa kuua mamia ya raia tangu jeshi la Kongo lilipoanzisha operesheni dhidi yake mwaka jana. Juhudi kadhaa za kukabiliana na visa vya mashambulizi ya mara kwa mara mashariki mwa nchi hiyo hazionekani kuwa na mafanikio makubwa.
Tia hofu sana sababu hatujui kama magharibi yake wala kesho yake tena kutakuwa nini. Hii maafa inapopitika hapa, hatujui na mwingine kesho kama ni nani atafariki kwa njia.
Wakati tulitoka kusoko ya Chane Chane, kumbe adui ADF naisa ngoya gari, tulikuwa fuso mbili, sisi ndio tulikuwa mbele. Wakati tulifika pale Kapoka, pale katikati ya Baoba na Kapoka, njo mara moja tukasikia risasi nalia, tuliwaza kose iko pine njo napasuka, kumbe iko ADF isa zungurukia gari yetu. Mara moja nafati na tuangusha angusha pale mumasasi. Kati mie nilisote pale kusema tunasote kufusoko juu na bebanaka sana, njo mara moya nikavunjika sana na wenzangu nabo wanakufa.